Mama, sisi ni walezi, tunapoona watoto wanapata shida sana tunakuwa hatukubali. Kwa hiyo nilipoona tatizo la maji, na maji ni muhimu, msaada ambao nitakao kuutoa una thamani kama ya shilingi 2,200,000. Sasa hivi tunaenda kutoa matofali skuli ya Ng'ombeni 1,000 ambayo atachukua shilingi milioni 1. Tunakwenda kukabidhi mifuko ya saruji 40 ambayo atachukua kama 625,000 katika skuli ya Kilindi. Tunaenda kukabidhi malina na madustbin katika skuli ya nasari ya Madungu. Angu nitalipeleka katika wizara na nitapeleka kwa waziri ili tulifuatilie na tulifanyie muhimu, kwa sababu linapovuja darasa, kwa hiyo inapofika kipindi cha mvua wanafunzi watakuwa hawasomi, kwa hiyo masomo yatakuja kupungua. Lakini pia kuna changamoto nyingine ambayo ya kompyuta, mimi nachukua hadi baada hii wiki hii nitaileta kompyuta nitakabidhi katika skuli ya Michakaini. Hii mie sio ziara yangu ya kwanza, chama changu kinajua, jumuiya yangu ya UWT inajua, serikali pia inajua. Kama hivi tunapokwenda kwenye vikao, ninaporudi kama ikiwa mimi ni mbunge wa viti maalum mkoa wa Kusini Pemba, ninakuwa nafanya ziara muda hadi kipindi hadi kipindi. Walimu wa skuli ya Michakaini waendeleze mwendelezo wa elimu, kwa sababu elimu ni muhimu katika nchi zote.
Za maandalizi na skuli za msingi zote ziko kwetu. Kwa hiyo tutapambana na moja baada ya jingine, na nina hakika kwa utamaduni wetu tunavyokwenda na chama chetu cha Mapinduzi tutayamudu, kwa sababu tulikotoka tumeyafanya mengi na huku hatutashindwa, kwa sababu tuna mtaji kwanza wa amani na utulivu wa nchi yetu, alhamdulillah, lakini pia umoja wetu. Kwa hivyo nina hakika kubwa, walimu wakuu, kweni na subira.
Katika ilani kienda katika ibara kuanzia 88, 78 mpaka 83 mtakuta wajibu wa Chama cha Mapinduzi kutembelea katika taasisi za serikali kuibua changamoto na kuzitafutia majibu. Na katika nchi hii watu pekee au chama pekee ambacho kinaweza kutafuta majibu sahihi kabisa ni Chama cha Mapinduzi, kwa sababu ndio wenye dhamana ambao serikali wananchi wametukabidhi hatamu.
Nimwahidi Mheshimiwa mbunge kama alivyoshatangulia kusema mkuu, msaada huu tutautumia kama ulivyokusudiwa. Lakini pia nitoe pongezi kwa Chama cha Mapinduzi kwanza kwa kutuletea wabunge au viongozi ambao kweli watakwenda na kasi ya awami tulionayo hivi sasa ya Dr. Hussein Mwinyi. Kwa hiyo namshukuru sana na kushukuru Chama cha Mapinduzi kwa kutuletea watu kama hawa. Na sisi ni kwamba tutaendelea kushirikiana nao na kukiunga mkono kwa hali na mali chama chetu cha Mapinduzi ili kiweze kuongoza daima na milele na milele. Asante.
Ingia kuna wanafunzi 80 90 darasa moja, kwa sababu hatuna vyumba na jengo ni kongwe, kwa hivyo tunachukua hivyo hivyo tayari kwa sayansi na teknolojia ili tusome vizuri neno uchumi wa buluu, sayansi na teknolojia iwe mbele, lakini ni mtihani katika sekta yetu ya elimu CBC au skuli ya Michakaini, hata kompyuta moja hatuna. Achilia mbali tuwasomesha sayansi nini kompyuta wanafunzi tunawasomesha na wakapasi, rehema Mungu, lakini kwa kweli hata kompyuta hatuna. Vile kuandika barua kuna ofisini, manake huwa tunaona tabu saa nyingine, mkipeleka huko kwenye nini, siri za watu zitatoka na huku ni mtihani. Kwa hivyo twaomba na hilo.